Bwana, watu wengi wamekuwa wakiuliza sana kwamba Diamond lini atamuoa Tanasha Donna, kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo wanapendana, lakini pia jinsi ambavyo wanalea mtoto wao yule ambaye alizaliwa mwezi wa 11 tarehe 2, mtoto ambaye alikuwa ameshare birthday na baba yake, yani Diamond Platnumz. Kila mtu amekuwa na maswali mengi kwamba Diamond atamuoa Tanasha au ndo maneno tu ambayo aliweza kuyaongea, kwa sababu Diamond anaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha Donna ndo mwanamke ambaye anampenda kinoma noma. Yani anaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha Donna kuna vitu vya ziada ambavyo anavyo na vitu ambavyo kwa upande wake alikuwa akivitafuta muda mrefu, lakini Tanasha Donna anaonekana kabisa hanavyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Diamond hatamuoa ama ndo hivyo tu kwamba amezaa naye alafu baadaye atamkacha tu, atamwacha mbele kwa mbele. So kila mtu amekuwa akijiuliza hivyo, lakini huku tukiambiwa kwamba mara mahusiano yao kuna muda anafikiaga wanagombana, vitu kama hivyo. Lakini leo kupitia Twitter ya msanii huyo Diamond Platnumz ameweza kuposti kuandika maneno fulani hivi ambayo kila mtu ameweza kuyatafsiri kinamna yake, na ameweza kusema hivi: 2020 tarehe 14 mwezi wa pili ni akasema ni Valentine Day, na hivyo watu wakajiuliza sana kwamba Diamond siku hiyo nini ambacho anataka kukifanya, au ndo anataka kumuoa Tanasha Donna, bimdada ambaye sasa hivi anaonekana kabisa kuteka hisia za Diamond na vitu kama hivyo. Na ukiangalia kwa maisha ambayo Tanasha Donna sasa hivi anaishi ni maisha fulani hivi ambayo sio ya kupigizana kelele na mtu kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo inakuwa ni sababu mojawapo ambayo Diamond alikuwa akitamani sana kuwa na mwanamke ambaye ana story sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakimzungumzia Tanasha Donna namna tofauti, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anajiweka. Kuna picha mbalimbali ambazo zinapostiwa sasa hivi na Tanasha, mara amevaa chupi nini, amejifunika huku, amejifunika maziwa tu, alafu mabega yako wazi, ila Diamond amekuwa akiwa haongei chochote yani kuhusiana na mpenzi wake jinsi ambavyo anavaa, lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Tanasha Donna ni mtu wa namna gani, kwa nini anavaa vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti kabisa, kwamba awazi kwamba ana mahusiano na Diamond, kwa hiyo kupiga picha kama hizo inakuwa sio vizuri. So kila mtu amekuwa akizungumza namna yake, lakini Diamond ameonekana ni mtu ambaye amekuwa tu kimya na ameweza kuandika huo ujumbe ambao sasa hivi kila mtu amekuwa akiuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda Valentine Day ya mwaka huu Diamond na bimdada huyo Tanasha Donna yaweza kuwa akafunga harusi. Kwa sababu kwa nini Diamond aandike caption kama hiyo? Kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa kwamba Diamond atamuoa Tanasha Donna, lakini pia Diamond mwenyewe aliwahi kusema kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye wa ndoto yake, yani alikuwa anatamani sana kumpata mwanamke ambaye anafanana kama yeye, yani so ameweza kumpata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anavipata kwa Tanasha Donna, na hivyo watu wanaamini kabisa kwamba Diamond yaweza kuwa akamuoa bimdada huyo, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba amembamba kweli kweli, yani kama mapenzi yao unaweza kusema kwamba Tanasha Donna basi Hamida wa Diamond Platnumz, kwa sababu Hamida sasa hivi amekuwa ni gunzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akimzungumzia ni mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa akililiwa na jamaa. So watu wengi wanafananisha mahusiano hayo ya Diamond na bimdada huyo kwamba Diamond amekamatwa kweli kweli na bimdada kutoka Kenya, mtoto fulani hivi ambaye sasa hivi amekuwa akiusumbua moyo wa Diamond na kuuteka kihisia zaidi, na Diamond sasa hivi amekuwa kidogo ametuliza moyo wake, yani ana zile kwamba amechepuka huku mara huku kama ambavyo alikuwa anafanya kwa bimdada Zari the Boss Lady. Kila mtu amekuwa akizungumzia hilo kwamba Diamond sasa hivi ameshikika kweli kweli, yaweza kuwa ile 14 ya mwezi wa pili ambayo ni Valentine Day, yaweza kuwa Diamond akafunga harusi na bimdada Tanasha Donna, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba amebambika kweli kweli, yani mapenzi ya Tanasha Donna Diamond hafurukuti kabisa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha ndo mtu sahihi ambaye anamweza kumhandle Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond pale katikati palikuwa na story nyingi kwamba Diamond bwana anatoka na watu wengi, Diamond sio mwaminifu kwenye mahusiano, na iko ndo sababu ya kwanza kabisa ambayo ilimfanya bimdada Zari the Boss Lady aweze kuachana na Diamond. So kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, yani kila mtu amekuwa akizungumzia swala hilo kwamba Diamond basi yaweza kuwa hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020 akaoa akamuoa bimdada kutoka Kenya, bimdada Tanasha Donna ambaye sasa hivi anatamba sana na nyimbo yake hii mpya ambayo ameweza kumshirikisha Mbosso kutoka pale WCB. So kila mtu amekuwa akizungumzia na swala hilo ambalo Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye mtandao wa Twitter, na hivyo naamini watu kwamba yaweza kuwa hiki ambacho Diamond ameweza kukiposti kina maana fulani kwa upande wake. Lakini watu wamekuwa wakimzungumzia Tanasha Donna kwamba kwa nini Tanasha Donna amekuwa akiposti picha ambazo za tofauti, yani amevaa nguo za ndani alafu amekuwa akipiga picha alafu anaposti kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, na hivyo watu wanajiuliza kwamba Diamond kwamba awazi kwamba mwanamke wake anakuwa akiposti picha ambazo hazina maadili na vitu kama hivyo, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba kama ameamua kumruhusu kwamba anapiga picha ambazo hazina heshima kama hivi, basi Diamond hatamuoa mwanamke huyo, kwa sababu kama ameweza kumwacha hivi anapiga picha za uchi, and of course sio za uchi lakini nusu uchi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba sio mwanamke ambaye yuko kwenye akili yake kabisa. So kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake. Kwa maana yako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba Diamond Platnumz atamuoa kweli Tanasha au ndo maneno tu ya watu na kwamba wanawaza kwamba Diamond ni mwanamke gani ambaye atamuoa na vitu kama hivyo. So endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.